T for T for T T T T T for T for T T T
Mke wangu mimi nimekuita kikao hichi cha familia. Wanaote na imani kwa maeneo. Kuna Koba, kuna Keli, kuna Jojo. Ila kitu kinachonikera mimi, nimeangalia watoto kutokana na mazingira yao, mazingira yao si mazuri. Huyu Jojo mtaratibu sana, lakini Keli sijui akili yake haina ufahamu. Asubuhi, mchana, jioni hajulikani hapa nyumbani anaishi wapi. Maana yake asije akaenda huko, matokeo yake akajitikiza mtu akamdandia, matokeo yake mimba, mzigo huu. Mimi silei mimba Koba. Hapa nyumbani huonekani, kwenye maskani mibange juu ya mibange.
Alafu hata taratibu bwana.
Sheria, tulia, usiletee matepele.
Kauli gani?
Mimi msela, kwanza niko habaria zamani, nitakuumiza. Fuata sheria. Sasa nachoomba mama, naomba uniulize Jojo pamoja na Keli.
Kuimba kupokezana. Ushaimba na meza mwangu kuimba. Bibi wewe uko kama tololi, uende bila kusukumwa nyuma. Maana kila siku tunakupigia kelele wewe, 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 hatuna mambo mengine ya kuongea, kelele kelele kelele. Mwisho siku hapo tutakuja kuleta vili kuu. Wewe peru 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 peru. Hujui jua, hujui mvua wewe. Unanengeneka mtoto wa kike. Sasa nakwambiaje, nakupa makavu live, umeelewa? Dunia sasa hivi ishaisha, ukijifanyia peru peru unaenda kukidakisha huko, umeniletea mimba hapa ndugu yangu, mimi nishachoka, nimekuleni nyinyi, sitaki tena kuchezea mavi, kuchezea mikojo. Vidole kama unavyoviona hivi mibubutu, na mimi mtoto wa kike bado nataka nizeeke na uzuri wangu. Umeelewa? Kucha nikachomeke mikucha hii, girlfriend ndo makoma ya gerezani. Unielewe vizuri hapo, utulize akili. Bibi wewe, hivyo hivyo ulivyo, uendelee na hiyo hiyo hali yako.
Hapo bwana mnamsimanga mmoja tu huyo amwambie. Hao wote miausho ninavyokuambia. Msianze mkumwangalia huyu, huyu anazingua si nini, hao wote miausho. Hamna mwenye afadhali hata mmoja hapo. Wote miausho. Mshua shasema nisikilizeni. Mimi kama kaka yenu mtoto wa kiume ndani hapa shasema sasa hivi mkizingua wote na waburuza. Sasa nyie zingueni wakute barabarani huko mnataka mambo ya ajabu ajabu na kuja kuwaburuza kwenye matope huko afu mimi siangalie wala nini.
Kama nisikilize. Hawa watoto hawajanisaidia kuwazaa, umeelewa? Hawasia kukanyaga, sio kufanya nini hapo tutakanyagana.
Wewe mwenyewe bi mkubwa na wewe una mambo yako tunakuangalia tu. Wewe mwenyewe ukizingua sasa hivi tunakuburuza vile vile. Sasa hivi kanyaga nikukanyage.
T T for T for T T T
Yaani Jaki jana nilivyoenda sokoni. Balaa nakwambia nimekutana na mdada huyo analinga balaa.
Kafanyaje?
Kaninyali mwanzo mwisho.
Sembuse mtu kama huyo ana sura mbaya.
Ana sura mbaya huyo, mimi nina afadhali ninavyokuambia.
Ah, mboga mboga hizo, mboga mboga hizo. Mboga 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 za majani. Mboga hizo majani hizo mboga.
Karibu.
Subiri niende mimi. Karibu. Wewe umekuja kufanya nini hapa sasa?
Mboga. Bibi mzungu unaniuliza mimi nimekuja kufanya nini hapa? Unajua mimi nimekufuata wewe hapa. Nakupigia simu zangu pokea message na kutumia ujibu ndo nini sasa?
Sasa ungesubiri mpaka nipokee simu.
Ah, sasa nipokee simu vipi bibi toka juzi nakutafuta rafiki yangu.
Asa hapa kwa akija sasa akikukuta unamwambia nini?
Sasa simu zangu pokea na kutumia message ujibu, sasa nafikiri tena.
Nilikuwa nimelala wakati unanipigia simu. Simu zako nimeziona, nitakujibu baadaye. Sasa yangu akija akikukuta hapo utamwambia nini?
Bibi wewe unajua kabisa mimi hata siku moja yani kupita bila kukuona wewe, mimi unajua mimi nakuwa katika hali gani.
Wewe tokea lini ukaanza kuuza mboga mboga?
Unajua kabisa mimi siuzi mboga bana, mimi nakufuata wewe bana.
We kijana, nini hapo kinaendelea?
Ehe, anko.
Mboga mboga hizi anko, mboga mboga hizi nauza.
Anauza mboga anko?
Hatuhitaji mboga, naomba uondoke.
Ah, kwa siku nyingine. Fanya hivyo sasa nipigie sasa.
Alafu nyinyi, habari za kipumbavu nyumbani kwangu huwa sipendi.
Sawa.
Mmenielewa?
Sawa.
Sirudii tena maneno.
Hello. Ya nishafika. Kwenye marobaini hapa. Hapo usiniweke basi mpenzi. Hapo upo wapi? Ah, fika chap kidogo au sio?
Ah, shemu.
Wow.
Mambo mzima.
Safi mambo. Jamani, I miss you.
Misitu. Baby.
Zapendeza.
Mambo. Mzima. Basi. Tangu jana sijakuona.
Niambie shemeji yangu.
Safi mzima.
Nzima.
Za siku.
Safi.
Mambo yanaendaje?
Eyo vipi?
Umeanza sasa unashikashika nini?
Sasa nimeanza si shemeji yangu, kwani si mume wetu jamani?
Bwana shemeji, no, kwa na
Acha.
Usisogee.
baby, kwa na amani bwana.
Haya bana, acha nimpweke.
Basi kwa hapo basi. Basi.
Sasa nikuja kusubiri hapo.
Sema.
Haya.
Haya poa.
Za tangu Jumatatu ilikuwa?
Jumatatu eh.
Na wiki yako ilikuwaje?
Mbaya.
Shida nini?
Yaani umenipigia simu niongee nawe kidogo tu umekata simu, sijui kwa nini.
Ushaanza. Kukicha malalamishi, kukicha malalamishi. Kwa hiyo ni shida. Nikiwepo bize, mambo ni mengi.
Ndio nikatia simu.
Natafuta, nahangaika kwa ajili yako. Alafu ananiambia nimekukatia simu nalalamika. Si tayari.
Sawa.
Uko na amani kwa. Na nimekuletea zawadi ile uliniagizia.
Wow. Hivi kuja kwanza. Hivi hichi kitu ni cha kwangu mimi kweli au ndo kama zako kwanza kunjoking?
Hii hapa ya kwako. Amini.
Oh.
Nimekukutania. Hata usemi asante, lione sio lipoje hili.
Sasa jamani, sina asante kwani nimemaliza kuongea?
Ananiambia asante.
Asante mpenzi wangu.
Kwa hiyo hapa kwanza hilo ni ya kwako. Kwa mambo ya voice calls, zile voice notes, video calls. Kwa hiyo nakupata, si ndio? Tunapiga hello hello baby. Nimelala.
Jojo, maharage jikoni.
Na sasa hivi dada.
Shemeji.
Muda umeisha.
Sawa.
Haya, twende.
Shem bwana, dakika mbili tafadhali.
Twende bana jamani, tayari hizo wewe. Unajua utaniponza.
Sasa dada susubiri kidogo.
Mzao namjua yule. Mimi mtoto wa kubwa mchambo, alafu wewe unaonekana mstaarabu, nadhani unaelewa mazingira. Twende.
Dada.
Bwana mambo wewe.
Nini wewe? Shem.
Sawa, msalimie mama.
Haya, bye.
Bye.
Take care.
Haya.
Bye.
Haya.
Niko njiani nakaribia kwa kijumbe kupeleka ile pesa, si ndio ulikoniagiza? Mimi tena nimeiba shilingi 1000. Hapo nizalilisha bwana, ubali au wote niibe shilingi 1000. Majojo. Hapana, hebu angalia vizuri Majojo kwenye drawer bwana. Ndio nakaribia sasa nipeleke ile pesa. Sasa unaniambia kwamba kuna shilingi 1000 mimi nimekuiba. Nimeiba mimi umri huu kweli niibe? Mimi nakoti bali yangu wote niibe shilingi 1000. Masiala hayo bwana. Ah.
Oa, mwanangu kama nilivyokupangilia. Si unajua zile.
Yeah.
Mwanangu nimejitumua, mwanangu nimebeba iseni ya bi mkubwa, mwanangu ile mboga mboga nikajifanya pale ile naenda kuuza uza, si unajua zile.
Yeah.
Kweli mwanangu ile nimeingia paka mtaani kwao nimemkuta mtoto yule pale.
Yeah.
Mwanangu tumeanza kumsomesha, nimemsomesha mwanangu, nimemuelekeza, nimempangilia. Dakika za mwisho yeye anaruka. Nikimsogeza anaruka, si unajua? Dakika za mwisho kaja sio anko wake, sio nani yule mwanangu kaja kuchoma picha dakika za mwisho mtoto kapeperuka, si unajua dakika za mwisho. Sema yule mtoto yule.
We nini mwanangu unalialia kisa mapenzi wewe? Unaharibu miko ya masela.
Sio kulialia anapokuambia balia. Mimi mwenyewe bwana naelewa mitikasi, si unajua?
Yeah.
Sema ile kuminyaminya kila kona ile miausho, si unajua? Mimi mtoto yule pale nampangilia, nimemuelewa, nataka nimweke kwenye ngo yangu, niishi naye, niminye, si unajua zile.
Yeah.
Sitaki mapepe sasa hivi mambo mwenyewe mengi haya hapo unaona. Mambo yenyewe kuforce, si unaelewa rudi huko.
Yeah. Sema wewe usiwaze tunaishi naye.
Oa, mimi nakuaminia jembe, si unajua?
Baridi mwanangu.
Hatushindwi. Afu wewe, si unajua?
Hatushindi.
Yule pale lazima tumtie kwenye ngo zetu, afu tufanye yetu.
Eh, ile ile. Yeah.
Wewe unasemaje?
Ndio vile vile mwanangu.
Oa, usiniangushe askari wangu. Si unajua zile.
Baridi. Yeah.
Kwa sasa tusanzuke au unasemaje?
Baridi tuondoke.
Twenzetu tukaforce juu kwanza kwenye hatuelewi, si unajua chumba wenyewe anataka hela ya kula.
Baridi.
Au si?
Yeah.
Toa saba kama lipendeze. Na hapo yenyewe saliti. Ya.
Mwanangu vipi?
Nani mzee Baria?
Yes, sawa balia. Mambo ni aje?
Chaka mchaka mzee Baria.
Mzee balia, yani sana tu. Kata mwanangu twende na.
Ya.
Stay hapo mzee Baria nini?
Poa poa.
Ondoke hapo mzee Baria, mmepata nyie leo.
Poa poa, hamna noma. Mtolee tano.
Juu.
Leo mimi sina upepo kabisa, ni mapema tu.
Ah, kabisa. Mtasugua benchi. Mzee Baria.
Yes sir.
Mzee Baria umeliwa bwana, umeona mzee Baria?
Bwana. Ile yenyewe ndio nimechukua Uswahilini wanangu.
Umeliwa hapo mzee.
Jiulize mzee, jiulize vipi?
Bwana, hii michezo kepu hiyo hapo kepu.
Wewe unatoa kepu?
Nye utawala.
Hiyo yenyewe kabisa mwanangu hiyo.
Inafaa uongo?
United States from America hiyo.
Utawala.
Naondoka nayo.
Ah. Juu. Ingia hiyo sita kama lipendeza.
Shaliwa mzee
Lipendeza.
Eh?
Baria.
Meliwa hiyo.
Bwana, sikilizeni bwana, au sio bwana? Mimi kama inaelewa au sio bwana? Kimfa chondo chake mimi natoa beli.
Ah?
Au sio?
Natoa beli wanangu.
Oa mzee anasaula jamani.
Utawala. Oh, wewe mzee Baria.
Natoa beli wanangu bwana.
Oa hii
Mimi ndo mzee Baria.
Utawala mzee Baria.
Hamna noma, hamna noma.
baridi.
Kwa kawaida tu.
Hodi Kijumbe.
Kumekucha, karibu.
Asante Kijumbe, habari za sasa hivi?
Salama, vipi hali?
Ah, nzuri Kijumbe.
Kwema.
Kijumbe mwenzako na shida. Hivi ninavyokuambia usiku mzima leo sijalala.
Kwa nini?
Mwanangu anaumwa, tena anaumwa, yaani ninavyokuambia anaumwa anaumwa.
Ameanzwa lini?
Sijalala, yani kuanzia usiku wa jana mpaka hivi ninavyokuambia sijalala. Kijumbe nisaidie. Najua jina langu halijafika, inawezekana ikawa shida, lakini nisaidie.
Haina shida ndugu yangu. Basi sawa, usijali. Bado mtu mmoja tu hajatoa. Nani, Mama Jojo yule? Ngoja nikamfuate anipe, alafu ndani ya masaa mawili takuletea kweli, usijali.
Kijumbe chonde chonde Kijumbe, nisaidie mwenzio.
Shida hizi zinazunguka.
Eti Ah, nitashukuru.
Usiwaze. Haya.
Haya Kijumbe, nakutegemea wewe hivyo.
Yaani nikitoka tu hapa naenda kwake.
Haya Kijumbe, usiku mwema, mchana mwema, kesho nibarikiwe.
Haya, karibu tupike. Haya. Karibu.
Sasa wanangu, sikilizeni bwana. Michezo kama ile inaoga inakuwa na huruma. Sasa hapa kila kitu mnichukulie, au sio bwana? Sema nitarudi vipi nyumbani?
Ah, mzee.
Ah, vipi tena mzee?
Sasa niacheni hata fulana basi nijistiri.
Fulana vipi? Fulana
Ah.
Niacheni fulana.
vipi mzee?
Mimi mmenila na nyingi sana.
Vipi? Oa sikiliza.
Mimi mzee Baria jamani, hamnijui?
Sikiliza, sikiliza mzee Baria, sikiliza, sikiliza.
Bwana mzee Baria
Sawa.
Nipange.
anatuchanganya bwana, sisi tushaliwa hela kibao bwana mzee
Ushaye kusikia Muni ana kazi?
Muni ana kazi.
Baria.
Muni ana kazi, si ndio hivyo? Kazi yake nini?
Tushaliwa hela kibao mzee Baria.
Kamari.
Na wewe umekuja mwenyewe kwenye 18 umejaa, yani nginka, sio jua? Sasa wewe mwanangu fanya baria uondoke.
Kwa mambo yako bwana.
Wanangu mngeniachia hata shati basi.
Hapo mzee. Ah, zingine vipi? Ah, zingine tuletea ganzi rafiki yangu.
Sema mzee Baria.
Oya, simu yangu hiyo.
Hello? Safi, vipi? Aha. Yeye ndio mie. Naishi Mbezi. Mbezi ya huku huku Mpigi Magoyo huku. Eh. Yeah, ndio mimi Jojo. Mhm. Yeah, ndio mimi. FB? Yes. Lini? Labda afanye kesho, maana mimi ni mwanafunzi. Mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo kesho nahisi nitakuwa free. Sasa sikia nikwambie. Yaani ukishakuja hadi huku Mbezi, unachukua magari ya Mgoyo huku. Magori. Ukishafika hapo, ukishapanda, ukishafika chama tu, wewe niambie. Ile sasa sikia, hii namba nimefungulia akaunti ni ya mama hii. Sema sasa ngoja sasa hivi hapa nitakuwa SMS kwenye namba yangu afu check. Eh. Haya poa.
Hodi huku.
Karibu.
Asante Toto, mambo?
Shikamoo.
Marhaba, mzima wewe?
Mzima vipi?
Unachanganyikiwa nini? Mama yupo?
Yupo yeye.
Na naomba mwenyewe.
Mama! Mama!
Oh, kumekucha tena jamani. Ah.
Naitwa huko.
Jua kali lote iko itana itana ndo nini?
Shika kwanza simu ya mwanawe.
Hey.
Haya mama Jojo, habari ya wewe?
Salama, karibu.
Asante, mzima wewe?
Mimi mzima sijafa.
Na nimekuja.
Umekuja kufanya nini?
Sina maneno mengi sana, nimefuata tu pesa.
Makubwa. Umefuata pesa? Wewe nisikilize vizuri, mimi pesa nimemgea mume wangu kwa kuletea huko kwako.
Mume wako mimi sijamuona na pesa ndio hivyo inaitakiwa. Ya kwako ilichukua kwa wakati, kwa hiyo nayo jitahidi ya mwenzio naye apate kwa wakati, kwa hiyo mwenzio ana shida.
Ngoja nimwendee wapi?
Kabla hujamwendea hewani, mimi hapa natoka. Nakupa masaa haya mawili, naomba hiyo pesa ije pale. Usipoileta nikirudi hapa utanielewa mimi ni nani. Naondoka.
Huyu mwanaume vipi? Mzee Balia naye mbona anataka kuyatindikanya mambo saa hizi? Bichwa kubwa akili za sisimizi, kashabuya sukari yote hapo alipo. Hapatikani. Mbona mbu ulimi yangu? Keli! Keli mdogo anajua Keli! Mbona mfanya hivi jamani Keli?
Mwanangu kama nilivyokuambia mwanangu lile dude.
Yeah.
Nishaliseti kila kitu yani mzee baba zimekuwa pale nilikuwa nalichola chola hapo juzi kati hapo.
Yeah.
Mwanangu yani ile mwanangu nimechalaza huko ninavyokuambia.
Au sio?
Oh, twende pale. Oyo. Humo nimenyosha mwanangu ngoma ili hapa mzee baba humo laza bakola.
Au sio?
Oh, humo nimechalaza humo.
Niaje?
Kama kala.
Niaje?
Baridi vipi?
Vipi mbona kama hivyo?
Sikia bro, hebu njoo kwanza.
Ah, mbona kama hivyo sasa tunachukua kidoshi.
Njoo kwanza, njoo wewe, njoo.
Ah. Una mchongo?
Sikia. Mimi kuna boya hapa kashanasa.
Acha bwana.
Sasa kama vipi?
Kweli?
Oho, wewe si unanijua mwenyewe mdogo wako? Mimi nakwambia sasa.
Kuchocha tu. Oa kweli?
Wewe si unaniaminia? Yaani shumi nishaipanga, yani wewe tu hapo. Yaani kitu fresh.
Au sio?
Yaani si kwa kwenye kama hizo.
Sio kama tukaenda kule tukakuta mazingira.
Oh, yaani labda wewe ndio uzingue, mimi nishakupanga. Yaani ndio niumbishe labda.
Mimi nazingua vipi babu mimi?
Mimi mwenyewe nakuamini ndio ndio kupa kitu kama hii. Kwa hiyo nakusikilizia.
Oa ipingwe chapu kwa haraka.
Usiumbe.
Oa twende pale.
Poa baridi. Wewe mimi ni nyumbani basi.
Baridi.
Poa.
Oa mwamba. Oa mtu ashacheka wote tukamchekesha unajua.
Baridi ndogo kwa
Chapo hapo tunamsikilizia bibi hapa na seti mazingira tunaenda kule tunafanya yetu tunasebenza unasema kwa hivi japo kwanza.
baridi ndogo.
Halo. Nimeshafika hapa. Usichelewe sana basi.
Safi vipi? Mzima. Jamaa ushafika.
Mbona kama sio wewe?
Jamani, Hebu subiri kwanza.
Mbona kama sio wewe?
Jamani. Mambo.
Fresh. Mbona kama sio wewe?
Ni mimi.
Hapana.
Sikia nikwambie, pale ile picha uliona profile ni ya mfanyakazi wetu, kwa wala usiwaze.
Ah.
Au
Amkawi kumkubalisha na profile mwenyewe.
bana jamani, kuna sosoko nini?
Hamna shida.
So, niambie.
Fresh, umependeza.
Asante.
Unaona?
Ah, oa hapa ndogo. Wewe ndio bingwa kupita na sister za watu au sio?
Nini?
Oa.
Dada yako?
Oa sio kwamba usielewi mwanangu, kwanza piga chini mwanangu, piga chini kwanza.
Sasa lakini
Oa, oa, oa wewe, tena tulia hivyo hivyo nitakuzingua.
sasa nini?
Oa tulia hivyo hivyo. Oa piga chini.
Kwanza kufanya nini lakini?
Oa piga chini kwa simu mzee baba, piga chini.
Kwani brother una tatizo?
Oa piga chini kwa toka nje tumalizane kiume huko mzee baba, unakaa kaa vipi?
Nini tatizo?
Wewe unajifanya ninja au sio? Oa twende mbele basi hapo mwanangu, nataka tuanze kusukumana sukumana ki.
Kinaendelea hapo kwa sielewi.
Oa, oa, oa.
Changamka, njoo hapa.
Oa mwamba mwanangu anatetea ugai au sio?
Oa.
Wewe utakubisha.
Tulia, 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 tulia.
Bwana Tulia hapa.
Baba.
Tulia hapo, tulia.
Tulia.
Wewe tulia. Wewe tulia.
Tatizo nini wewe?
Tulia.
Toa tusepe bila Tuondoke chana chana.
Unaniumiza wewe. Kwa hiyo umeniletea uni au sio?
Sio hivyo. Naomba basi nisamee mimi, please.
Kwa hiyo mimi nimeumia hapo.
Sawa najua nisamee kazi zangu ya koroga.
Sasa nisamee nini wakati mimi nimeumia au?
Kuna majanga unajua nikienda. Naomba nisamee basi sawa. Hebu ngoja nikasolve hivi hapo narudi sawa? Tutawasiliana.
Kwa hiyo ndio imeisha hiyo.
Tutaongea.
Wewe ni bibi siku nyingine sitakuiona.
Ushaanza hivyo.
Mtu pale ukienda kujisaidia una kipepeo. Kinachokuzalisha nini?
Watu. Ah. Ushakuzoea.
Jamani. Njoo, njoo mwenye. Mzee Balia njoo, njoo. Mzee Balia.
For tati ti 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 for.
No. Hello wifi. Tena afadhali wifi yangu ulivyonipigia, afadhali. Mzee Balia kakako alichonifanyia mimi sijakipenda. Kachukua hela zangu za mchezo, nimemwagiza apeleke kwa kijumbe, kaenda sikazifanya kazi gani? Hivyo ninavyokuambia kachukua hata msingi wangu wa mchicha. Hapa ninazurura nafikiri Bahamedi alostaafu. Sina hata cha kufanya mjini hapa na unajua mjini mishughuliko. Basi sawa. Nani Kelly? Ah, Kelly atakuja, Kelly nitamleta. Hata yani yule mwanenu msijali, yani usijali wifi yangu. Kelly nitakuja naye. Ila ninapokuja ukiona mguu wangu nimeutia kwako ujue nimekuja kukukopa. Mambo kustiliana. Alichonifanyia kakako ndo hicho. Kachukua hela ya mchezo, kachukua msingi wangu wa mchicha. Hivi ninavyokuambia hapa, sina soko wala sina mtaji hapa nilipo.
Ndonga Music Club.
Yeah. Put down on Lipito, X on the beat. Bounce your body, twerk, twerk on this one. That woman me I never see, yeah. When you rotate your waist, oh, you switch up my vibe, oh. Bounce your body, toto ngari ngari, ndoto angani, yetu safari. In a that way, give me all over malaika. Come on my way, let me talk to Jamaica.
Now let me sing for the night night. I wanna sing yani huku najidai.
Mdogo wangu vipi bwana? Mbona unaniletea habari zako bwana?
Vipi mzee Balia unafaaje hapo?
Sio mzee Balia, usitaki kunijua sana au sio bwana? Mimi nishachanganyikiwa sasa hivi, nishaibiwa au sio bwana?
Ah. Ah.
Ndio maana nikuta hapa nimetulia.
Sema mimi bahati mbaya sijakuona maana niko busy naandika mistari naelekea zangu hivi si.
Sasa mistari kwenye miguu yangu mdogo wangu.
Ah, mbaya habari za eh.
Usiniletee habari zako bwana, umesikia bwana? Nitakuja kukuumiza ujue.
Ah, mzee, da taratibu bwana, ngumi tena.
Taratibu. Sikiliza, lakini mdogo wangu unatisha mwanangu. Sawa bwana? Yaani unavyoimba, alafu ngoja nikwambie kitu, naomba koti mwanangu, mwenzio nimeadhirika.
Eh. Kumbe una shida alafu sasa alafu unanijia juu kama hivyo.
Nisamee mdogo wangu.
Ah, mimi singepita hapa.
Ah, pamoja nawe kama zali tu Mwenyezi Mungu tu kaniletea kiumbe kama wewe.
Au sio?
Naomba koti.
Fresh. Haina no. Sasa mzee wangu wewe unaibiwaje kizembe?
Naam. Eh bwana ndugu yangu si mjini bwana, ukija macho tosini basi watu wanakurekebisha mwanangu. Si unajua town hapa. Bwana fanya maana kweli rafiki yangu, maana hali mbaya.
Wewe fresh, wewe vaa.
Hii Marekani au Palasi?
Hiyo bongo.
Ah, Kongo hii.
Eh, hiyo bongo eh.
Ah, tutake fresh. Bwana nimetulia mwanangu, lakini leo nipige tena ule muziki mwanangu, nimeukubali ule.
Eh. Kidogo.
Eh.
Leo let me sing for the night night.
Yeah.
I wanna sing yani huku najidai. Na kumependeza yani sio tani.
Yeah.
Na kuna watoto yani sio tani.
Okay. Ndio eh.
Eh, hivi.
Bwana hebu endelea.
Niendelee hapo.
Eh.
Leo let me sing for the night night. I wanna sing yani huku najidai.
Ndio.
Ana kumependeza yani sio tani. Kuna watoto yani sio tani.
Ah, mwanangu unatisha. Mimi sikutegemea kama wewe msanii yani mwanangu.
Eh, so poa ongo.
Ah, sio poa mwanangu.
Fresh.
Yaani hamna noma. Yaani Diamond mwenyewe kwanza lazima kupeleke chake ya juu kwanza.
Basi.
Watu kama nyinyi nakutakeni. Lakini mko msazi huku mmetulia tu.
Ah, fresh. Ah, atatujua tu.
Ngai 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 ngai.
Ah, hilo fresh hilo vaa, eh, hilo fresh.
Eh bwana poa sikonde. Au sio? Poa poa mwanangu, siku yote bwana.
Haina noma.
Siombi namba ya simu, nitakuona jukwani.
Ah, poa.
Leo let me sing for the night night. I wanna sing yani huku najidai. Hapo umependeza.
Halo anko.
Eh, mjomba.
Vipi tena anko, mbona unataka kunifelisha kwenye mambo yangu?
Eh, niko kwa wakala hapa ndo naenda.
Sasa mbona tangu muda ule nimekutuma mpaka mimi unanipigia simu na hiyo hela na maana ukutuma bado?
Naenda sasa hivi mjomba, sema nimefika kuna foleni nasubiria subiria kidogo foleni.
Usiniletee bwana mambo ya kipumbavu bwana anko, na nishakwambia kwamba mimi siongeagi mara tatu. Mimi ni kauli yangu moja ushatekeleza.
Sawa mjomba.
Anko, mimi sioni ajabu hata wewe mwenyewe mjomba wangu kukupiga buleti, nitakupiga buleti ya kichwa afu utanitia lawama anko bwana.
Haya sawa.
Fanya hivyo bwana, watumie pesa yao bwana.
Koba mwenzio nina shida, naomba unisaidie.
Kivipi sasa naye bwana atakunichanganya naye mapema yote.
Mjomba alinituma nikatuma hela kwa wakala. Nimefika kwa wakala nimekosea, nimemtumia mtu mwingine. Yaani huwezi amini mjomba amenitisha na ananiambia atanipiga bullet. Naomba unisaidie mwenzio, nimechanganyikiwa.
Imekuwa ni vipi sasa unapoteza hela?
200,000 nzima imeenda kwa mtu mwingine, hata sijui unafanyaje.
Sema mtu unajua hizi hapo hela afu hizi hela zinatafutwa au sio? Sio kama unaona kama mimi nimezimika hapo afu unaanza kunichanganyia habari kama hizo unajua. Mimi si mind unajua nitakuja kukuzingua one time.
Naomba unisaidie Koba. Yaani naomba unisaidie mwenzio, hata sielewi nafanyaje. Na unamjua mjomba makelele yake.
Basi baridi wewe acha mimi nifanye mazingira yangu na unajua mimi.
Haya sawa, mimi nasubiri basi, usiniangushe.
Mimi nitakucheki wewe niamini mimi au sio? Unaniaminia mimi mwenyewe?
Haya sawa.
Eh, wewe niamini mimi, mimi nakucheki baridi.
Mama, mbona hujaenda ama ndo ushamaliza? Hmm? Hello?
Okay. Shakuchagulia nguo. Vice. Sio mavaa. Nakuangalia mambo. Au kuvalisha.
No.
Oh.
Utavunja simu yako.
Hamna shida. Nitavaa nyingine. Damian, do you love me?
Yes baby. Yes I do.
Seriously?
Yes baby, I love you. Nakupenda.
Wa ofisa.
Oya mwanangu.
Wa mwanangu sielewi.
Kivipi?
Leo sio nimekaa nimetulia hapa mzee baba nda.
Nini kimekukuta kichwa?
Yaani hapa nishakulu, yani hapa kichwani mwanangu hapa naona madudu tu mwanangu, naona chenga tu yani kana michanga mzee baba.
Umechanganyikiwa vipi sasa kichwa wako?
Da, mwanangu hapo kati kipi napiga piga misele yangu si unajua. Da, mimi si nilikuwa na mtu kanivutia uzi.
Eh.
Da, mimi nikajua ile labda mwali kanikumbuka si unajua zile long time nini leo ameamua kukaa kwenye mstari.
Kakutunuku.
Ya, dakika za mwisho mmoja kunipangilia misondo ambayo hata mimi sielewi rafiki yangu. Da.
Misondo ipi?
Oh, kapewa hela na anko wake mwanangu aenda akatume.
Akatume ya.
Eh, alafu dakika za mwisho mwanangu kakosea.
Kakosea kutuma hela?
Kakosea kutuma hela mzee baba afu katuma na anko wake, afu anko wake yeye haelewi si unajua.
Na alivyokuwa mkali sanko wake mwana.
Oa, sikwambii rafiki yangu. Yaani nakwambia mwenyewe hapa sielewi kwanza hapo. Mwenyewe maskani bwana kimama mwenyewe hajamwachia hela ninavyokuambia. Sasa unajua sisi tunaishi vipi?
Ushaita dharau mpaka daktari wako.
Oa, mpaka hapo mwenyewe yani mipango yenyewe haieleweki iko zigzag si unajua.
Ah, dharau tu mwanangu.
Sasa tunafanyaje bali yao?
Inabidi mtoto tumsaidie, si unajua wenyewe mimi natengeneza mazingira, si unajua mimi mtoto yeye nataka nimweke ndani.
Wewe unataka tufanyaje?
Ah, mwanangu mimi ningekuwa na la kufanya ningekuwa nishafanya kitambo unavyokuambia. Yaani mimi nimekaa hapa mimi bado sijapata jibu, nianzie wapi nimalizie wapi yani hapa, si unajua?
Tulia. Tili tala. Tala tili 442. Nifuate huku nikakuelekeze.
Kweli?
Nifuate huku nikakuelekeze.
Oya. Baridi mwanangu.
Wewe mimi si unanijua?
Oya safi.
Huwa sikuyumbishi. Nachezaga kwenye 8 7 6. Nikizidi sana humo humo kwenye 6 7 8. Oa sijai kukuangusha kichau wangu mwanangu.
Nakubali mkali wa kufa. Oa oa.
Wewe mimi familia.
Aminia damu yangu.
Au vipi?
Oa tucheze kama vipi? Muda wenyewe ushaenda.
Toke mwanangu.
Abaria.
Nahitaji kuonana na nyinyi ndani ya wiki hii. Nahitaji muwe wanne. Sihitaji mpuuze. Sijui mnanielewa? Okay.
Leo nataka kutoka na mpenzi wangu Sea. Najua Sea nakupendaga sana.
Unajua nilikuwa ndajengesha 50 yangu.
Sasa na 50 tu anunuliwa.
Wewe unatokea hata Maputo basi.
Hapa hapo mlipo. Mmetoka wapi kwanza?
Wewe tuzefu kama nani?
Oya, mmetoka wapi bwana? Mimi sitaki makelele hapa.
Wewe kwamba nisikilize, sitaki kunipanda kichwani. Wewe sio mzee baharia.
Oya, mmetoka wapi?
Eti tumeenda kumsindikiza Kelly. Huyu ana hata adabu.
Oya, wewe bi mkubwa, kele umempeleka wapi?
Kelly kaenda kwa shangazi yake, tumeenda kumsindikiza kaenda kwa shangazi yake.
Kwa misingi ipi? Yaani mnamtoa mtu nyumbani au sio? Mnampeleka huko. Nani katoa ruhusa hiyo? Alafu mmeanza kujiamlia tu mnafanya mambo yenu au sio? Yaani kama si mtuoni, andika kama vipuli au sio? Keli mmepeleka kwa shangazi kwa misingi ipi na kwa sababu gani?
Koba shika adabu yako, Koba shika adabu yako. Mimi mama yako. Umenielewa eh? Shika adabu yako, sitaki kunipanda kichwani.
Oya, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe nakuweka kipolo, nikirudi nyumbani huko mtanieleza vizuri. Oya, tambo lako liko wapi? Hebu nigee hapo. Oya, nigee tambo hilo hapo mimi nakuelekeza.
Wewe tambo hilo la nini?
Oya, nimekwambia kaa kimya bi mkubwa, basi watu tunapagaishana hapa.
Ah, usiniambie nikae kimya, nisikilize kwanza.
Oya, nigee tambo basi mama.
Wakati natafuta ulinisaidia kulitafuta hilo tambo mpaka ulitaka hilo tambo lake.
Oya, nigee tambo basi. Mimi sitaki kelele na huyo mama hapa. Mimi nigee tambo. Lina charge au sio? Sasa unasikia? Wewe nisubiri hapa. Yaani ukiondoka hapo unakuwa upati tambo au sio? Wewe nisubiri hapa.
Nyili bwege.
Utajua wewe.
Eti naye kampa. Mama kaa bubu. Yuso kako bala mganga. Sasa baki peke yako, mimi naenda kubandika maharage nyumbani. Kujamba vizuri.
Oya, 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 oya. Oya. Oya, kaa kitaalamu. Kaa kitaalamu. Da, basi, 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 basi. Ah, basi samahani bwana.
Vipi?
Da, kwema.
Kama
Da, samahani bwana, nimekukatisha kwenye safari zako bwana. Da, brother ninavyokuambia brother. Da, brother hapa ninavyokuambia hapa nimetembea nimetoka mbali yani brother ninavyokuambia sijakula na siku tatu yani.
Alafu bado unaishi.
Da, kimiujiza ninavyokuambia yani. Unajua? Yaani kwa sababu sisi ni binadamu, sisi wa Tanzania au sio? Tuna utu. Sisi wote ni ndugu bwana, si familia. Mimi bwana nataka nikususie tambo langu ili hapa kama vipi niungie hata 200,000 tu. Unajua tambo lenyewe liko fresh kabisa ile hapo.
Dabu la kwako hili.
Ah, au nikutolee password kama vipi?
Hebu jaribu.
Ah, brother wangu unajua tena au picha nakutisha, hii picha sister yangu, si unajua sisi tunapendana. Sisi tunapendana yani tambo la kwangu ile hapo ile.
Ni Phoenix ile mwanangu.
Oh, Bado jipya blaza ilo hapo, yani tumelinunua juzi tu, yani hapo nimenunua juzi tu hapo.
Umesema shilingi ngapi?
Ah, mimi jiwe mbili tu blaza ninavyokuambia, kwanza nataka nikale nikitoka hapa niende hospitali kwanza nikajua nasumbua nini, yani tumbo linasumbua, yani kama naona kama watu wanakoroga huko ndani.
Sasa sikia mwanangu. Hii mzigo nimeuelewa, au sio? Mimi nakupa 300.
Yeah. Acha bana.
Yaani 300,000 faster.
Serious au sio?
Serious.
Blaza mimi nitashukuru sana, si unajua?
Kwa tufanye biashara haraka haraka hapa ili mambo yaende sawa. Mimi nakuletea naniliwa hapa, au sio?
Chikicha chikicha, si unajua kwenye wachewe wengi. Blaza sio poa, tumbo linauma, si unajua. Da blaza inataja kuhesabu, si unajua mimi nakuaminia blaza, si unajua?
Au sio? Basi fresh. Tunaonana. Wewe ukipata mzigo mwingine nini?
Da. Au sio?
Cheki. Mimi nakaa nyumba hii hapa.
Da blaza, sasa usiniombee ni feli tena sasa, maana ukiniambia mzigo mwingine unataka ni feli. Bwana blaza.
Hamna, au sio?
Au sio? Da blaza ubarikiwe.
Poa mwanangu.
Bwana awe nawe, si unajua?
Haina noma babu. Poa poa.
Au vipi?
Tulia, tulia.
Vipi bro?
Kaa chini.
Eh?
Kaa chini. Tena nitakuoa, nitakuletea noma. Kaa chini bwana.
Sinakaa chini? Sinakaa chini au?
Usinikolomee ujue, nitakuletea utofauti. Hapo ndo nimekwambia ukae hapo.
Kwamba
Nitakubamiza utoke upande wa pili kule mtoto, usilete dharau ujue.
kwani shida nini babu?
Kaa chini hapo. Sema wewe.
Basi.
Sipendi dharau, umeshanisikia mtoto. Ujue mimi kama shehe haya tu ujue nishaambiwa, oa, nishatabiri ujue una mali zangu kibao. Wewe una mali zangu. Mimi hapa vipi sasa? Wewe una mali zangu, anipe mali zangu.
Mali gani ambazo ulizokuwa nazo?
Sitaki tuletane tofauti. Nisaidie hizo mali zangu sasa hivi ujue.
Mali gani?
Hatuelewani Kiswahili nakuuliza.
Mimi sina mali bwana.
Ah, una mali.
Hizi hapa basi. Hizi hapa. Na hii hapa.
Hauna mali nyingine? Hauna kweli? Nikikuta nazo toa. Ngoja tuumizane. Changamka. Nisikilize vizuri sasa. Nisikilize vizuri. Kwenye mazingira yangu mimi sipendi dharau. Ushanielewa? Kwenye mazingira yangu sipendi dharau.
Pesa.
Alafu mimi nishawahi kufa ujue.
Eh?
Nishawahi kufa.
Eh wewe.
Ushanisikia? Mimi ujue mimi nilivyokufa nimefikia moja kwa moja kwa Israeli ujue, alafu mimi Israeli mwanangu ile ile.
Wewe.
Huyo mimi huyo sasa ulijua nani? Hapo unaongea na nani? Mbona tadharau?
Hamna.
Israeli mimi mwanangu, afu nimefika kule nimepewa kitengo ujue. Ushanielewa vizuri? Sasa ngoja nikusimulie. Oa. Sipendi dharau. Wewe mtoto wewe, mimi nakuelekeza. Nimefika kule mimi nimepewa kitengo. Yaani mimi kitengo nilichopewa mimi kule, kwa sababu mimi kule kwenye kuchinja chinja, kutoa nyama, yani kitengo hicho ukiona nimezidi sana ni kwenye kupeleka kwenye moto. Kwa hiyo mimi sioni kazi ujue kukutoa damu, afu mimi damu mwenzako kama chai ya asubuhi, ushanielewa?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwa hiyo sipendi dharau.
Eh.
Umeshanisikia?
Nimekusikia.
Hizi si mali zako hizi. Hizi si mali zako.
Ah, hapana.
Hizi si mali zako.
Sio za kwangu, za kwako.
Acha kuwa mtoto wa mama wewe.
Eh.
Mbona kwa legelege sasa?
Hamna.
Hapa mtaani hapa sasa hizi panyarodi kibao ninavyokuelekeza.
Hapa eh?
Hapa mtaani panyarodi kibao. Hizi mali mimi nakulindia. Hizi mali mimi nakulindia.
Eh, hizo chukua tu.
Nakulindia. Ah, nakulindia nisikilize.
Chukua tu, eh.
Bwana kubishana sasa nitakubamiza ujue.
Basi. Basi.
Hizi mimi nakulindia. Ukipata muda je chukua mali zako.
Wewe chukua tu. Chukua.
Utakavyojua wewe, ila mimi nakulindia. Ukipata muda njoo zichukue hizi mali zako, sawa?
Wapi?
Unanielewa vizuri?
Eh, nimekuelewa.
Unataka nikwambie wapi?
Hapana, hapana. Hamna.
Kwa hiyo sitaki tushindane lugha.
Sawa.
Mimi nitakufanyia ubaya afu watu wataniona sio hapa mtaani ujue.
Haina noma.
Sipendi dharau.
Eh.
Cha kukifanya sasa wewe chimba.
Eh?
Chimba!
Huko huko.
Unaniuliza, nikuelekeze.
Ah.
Changamka unasubiri nini wewe?
Oa, au vipi fresh?
Baridi.
Oa, amin.
Sasa mimi nayumba mwanangu.
Da, yuko wapi tena?
Mimi siombi mazingira haya.
Mwanangu leo ujue.
Mbona ili hapa mwanangu? Sema nini mwanangu, nisikilize. Mwelekeze bwana ubibie bwana, mimi sipendi dharau bwana. Ujue mimi nishauza roho ujue. Michezo kama hii hapa miausho ujue.
Na mambo yatokee au sio? Yaani hapo mwenyewe ninapokuambia yani hapa yani mwenyewe huyu hapo anasema nimchalazia, lakini mwenyewe unaelewa mazingira mtoto mwenyewe.
Mwelekeze mwanangu.
Baridi mwanangu haipingiki mwanangu. Mimi
Oa, ujue ile jiji lishachafuka mwanangu, ujue.
oh, naamini mwanangu, baba mimi naelewa mzee baba. Yaani ninapokuambia vile vile mzee baba. Oh, wewe mzee wa futu. Oh, mimi sikupingi mwanangu.
Fofo tu mwanangu bila kupindisha.
Oh, mimi sikupingi mwanangu. Wewe tulicheki. Wewe mshamba hajalitia hata manini mafeki mafeki.
Wewe hajalitia. Sema mwenyewe si unajua, mimi sifeli mwanangu, yule mtoto wa mama tu nimemkalisha, si unajua.
Oh, mimi sikupingi hata kidogo mwanangu ninapokuambia.
Huwezi kwa.
Oh, mwanangu kwanza da mwanangu umetisha kinyama mwanangu napokuambia. Oh, nzito hizo hapo.
Usiwaze mwanangu, si familia hizo hapo.
Da, oh wewe.
Namba zangu mimi zile zile.
Wah, mimi naelewa.
Naanza 7, nacheza 8, nikishuka sana 6. Si unajua? Mimi sio mzee wa kupindisha.
Oh, wewe mzee wa fuko tu.
Oa wewe, ile ile.
Oh, wewe hata mwanangu oh, mwanangu umetisha habari yako.
Wewe mimi familia mwanangu, hizo hapo hizo.
Oh, hizo hapo zote. Oh, kama vipo wenyewe tucheze.
Hivi. Baridi.
Vipi mbona sasa? Mbona kama hivi? Kuna mshamba shazingua au sio? Sema kama kuna mshamba kazingua tumchangamkie. Wewe hutakiwi kukaa kinyonge hata siku moja. Sawa? Au sio? Eh, usikae kizembe. Kupe sikupe.
Nipe.
Sasa mbona kama hivyo sasa? Changamka. Nikupe sikupe.
Nipe.
Sasa tabasamu kidogo, si unajua mimi sister yangu anataka muda wote unatabasamu. Eh, tabasamu kama hivyo. Sasa wewe cheza kama vipi? Oh, potea basi. Eh, mamtu. Eh, nishakutumia hapo umeiona? Nishakutumia hapo umeiona? Nimetoka kutumia sasa hivi hapo. Unasemaje?
Tati for tati ti ti. T T for tati for tati ti ti. T T for tati.
Nisikilize, hapa nyumbani siku ya tatu sijakuona, ndo kwanza nakuona leo. Ulikuwa wapi siku zote tatu hizi?
Subiri mama watoto, sawa bwana, usipende kuwaka kama mtu kifuu, sawa bwana. Mimi ni binadamu na mimi dume, sawa bwana. Mimi ndio Sebaria, nimetoka kuhangaika, nimerudi na miela kede kede iko ndani. Pika unachokihitaji, mikuku, mipaja, minyai, wewe pika tuichane. Tatizo nini?
Wewe usitaki kunilainisha kwa hizo zako za ndani huko. Tu siku tatu nyumbani sijakuona hapa. Umerudi leo ndo kwanza kuona leo, alafu unaniambia eti huko ndani kuna hela.
Ingia ndani, angalia hela. Mimi nakuja.
Aso lako huko ndani nisikute hizo hela.
Hela utazikuta.
Mtoka.
Unataka kufanya nini? Ingia ndani uangalie kama hela hakuna.
Usokaa panga.
Anko, jana mbona ulichelewa kurudi?
Nilitoka mara moja anko, afu nikapitia saluni kurekebisha nywele.
Oh. Sawa sawa.
Kama si nilimwambia sana.
Hakuniambia. Eti uliniambia?
Anko, mimi nilikwambia. Itakuwa tu labda umepitia umesahau.
Ah, basi tena sasa unajua tena kichwa changu kina mambo mengi.
Nilimwambia.
Ushaanza kuzeeka.
Ah, hamna.
Ndio maana anko nakwambia nitafutie anti.
Hivi mnavyoniona mjomba wenu unafanana fanana kabisa na kukaa na maanti anti.
Nitafutie anti. Siku moja moja wanatupikia.
Eti wewe anko umemiss anti.
Tunaona siku ile sana nikakuta kesho kwa
Wewe huwezi kujua mimi nimepata matatizo gani kupitia maanti anti hao. Na ndio maana mnaniona sasa hivi nimeamua kuwa single.
Haya.
Sasa unajua nyinyi wanawake sometimes mna matatizo mengi, wewe mwenyewe tu angalia.
Vipi tena?
Amna anko, tuendelee.
Ndani mmo. Umekunywa maji vizuri bwana?
Nakuja.
T T for tati for tati T T T T for tati for tati T T.
Wewe nani hapa nyumbani kwangu? Mbona piga picha kwa mtisha mimi?
Fadha nilikuwa nakusubizia muda mrefu wewe.
Eh? Kuhusu
Fadha wewe unaondoka sasa, wewe unajua sisi tunakula nini fadha unaondoka na mtaji wa mchicha au sio?
sasa sikiliza sasa bwana, maamuzi unataka wewe amua. Kama unataka kijeksheni au kibandani niambie.
Fadha wewe mwenyewe ulisema pale kwenye familia vitu viko hivi.
Viwili. Yeah.
Au sio bwana?
Mimi ndo baba, mimi ndo mzee baria.
Oh, wewe mwenyewe ndo mtoto kwa kiume au sio? Wewe huwezi kuondoka na hela au sio tunalala.
Sasa wewe usiniambie vyovyote unavyotaka poa.
Subiri.
Hakuna cha kusubiri wewe.
Si unisubiri kwanza, unisikilize nikwambie vizuri ilivyokuwa.
Ah! Usinipangie bwana jinsi kubwa.
Tulia. Wewe bwana nitadharau.
Sasa usubiri kwanza niongee.
Nisubiri nini sasa?
Subiri.
Ah, tulia, mbona unaenda wapi? Wewe nitakubamiza usiniletee miausho mtoto.
Sema ngoja nipigie simu bwana wako aje hapa.
Ulisema atakayezingua hapa tunamfundisha adabu.
Sasa kama unataka kuzingua zingua.
Wewe ndio unazingua.
Mimi nitakupiga kibandani, nitakuumiza.
Wewe fadha uje soko. Wewe sogea uka.
Nitakuumiza mwanangu. Nenda kule.
Wewe uka hapo unaenda.
Wewe uniambii kitu wewe.
Wewe
Halo, halo. Wewe. Angalia nini? Nini?
tulia, tulia kwanza simu yangu inaita. Niachie kwanza, niachie.
Ah, nani niachie?
Wewe watoto bali. Wewe anamshughulikia fadha kwanza one time hapo.
Ah, masiala.
Kwa nikiongea na simu nakaa kimya ujue. Eh. Ah? Wewe anakuja hapo chapo mwanangu wewe bila kuchoka chapo na kunatokea. Angalia nitakuja chapo na kuja chapo. Wewe una bahati yako, yaani wewe fadha wewe unakuwa kuharibu wewe.
Mimi na mimi wewe ndio mwenye bahati, sio mimi.
Wewe anatoka narudi kwanza wewe baki hapo unaenda baki hapo kwanza.
Kimpango hapo. Wewe huwezi kunipanga hivyo mimi hapa nyumbani kwangu mimi ndio mzee baria, wewe huwezi kunipanga hivyo wewe.
Alafu wewe fadha wewe nishakwambia mimi sitakuongea mara mbili ujue.
Kwanza nini? Mimi ubaba na wewe sikwambia kwa kutaka kumzingua na kuzingua.
Sasa kama wewe unaondoka na hela za kula si wewe kwanza wewe unanifuata.
Sawa, uniambii kitu. Fanya unavyotaka. Angalia, nitakuumiza, nitakuumiza. Nenda huko. Wewe mtoto tu nimekuzaa mimi mwenyewe wewe. Unaniambia nini wewe?
Au sio? Au sio?
Eh.
Hapo huwa nakuteteaga hapo unajikuta kichwa wewe utakuwa urudi hapa.
Shauri lako, unajijua mwenyewe. Nitakupiga kibandani.
Watakutana hapa hapa.
Pote la mbali.
Baridi.
Oh, tulia, oh. Ngoja kwanza tusikilizane.
Oh mwanangu hapo wewe sijui mwanangu utakuwa na mind kinano mwanangu hapo.
Ah, ngoja kwanza. Ngoja baridi, baridi ngoja.
Wewe niachie mimi kwanza wewe tulia kwanza.
Ah, ngoja kwanza. Oh, eh, oh. Ngoja nisikilize mwanangu, oh.
Mjomba, subiri basi nikwambie.
Nisikilize kichwa wangu, nisikilize. Wewe mimi familia nisikilize kwanza. Mimi usi nimemteka mimi. Nimemleta hapa mimi. Wewe nisikilize mimi. Huyu mbona asumbui?
Wewe mwanangu naelewa alichokifanya lakini.
Huyu miausho mwenyewe sinaelewa.
Subiri kwanza. Subiri, subiri Koba nikwambie ilivyokuwa. Ilikuwa hivi.
Hapo umekuja kukaa na mimi lakini sipendi sije ukija hapa sasa kwanza kuweka vipindi vyako bwana. Niachie niangalie vipindi ninavyotaka mimi, maana mnaanzaga nyingi, oh hapo sitaka niweke nini sijui nini, ah mimi sipendi.
Kwa hiyo wengine hatutaki kuangalia TV au?
Kwa kukwambia hivyo kwani umechukia anko?
Ah, mimi nimekuuliza.
Simu yako hiyo hapo. Pokea.
Halo?
Nishakutumia hapo umeiona?
Halo?
Nimetoka kutumia sasa hivi hapo. Hujaiona bado?
Wewe nani?
Unasemaje?
Ah, una bahati. Oh, unajua kazi ya kikisu?
Kuchinja.
Alilishika. Fungue hapo. Wewe nenda kachinje.
Au sio?
Tutakutana hivi.
Au sio?
Ya.
Aminia baba. Oa chapu mwendo tuondoke.
Baridi.
Haina kujilimbwasa tena. Oa tangulia basi tuone nyama hizo mama mtu au unasemaje?
Kijume huyo. Basi shoga yangu na bakuli wewe vizuri na wewe. Mambo gani hayo? Wewe unaweka bakuli vizuri shoga yangu, sasa kuna ugonjwa wa kupiga mialo umeingia. Shika baba.
Asante. Si unajua mambo ya watoto tena nyumbani hapa. Karibu.
Asante. Sasa hivi unadamu shetani maana soko waojola shoga yangu.
Asante. Haya, karibu.
Ah, ndio hivyo mimi nimekaribia maana nadalika mpaka mdomo unachapia.
Shida yako?
Mwenzangu mimi mwanangu anataka kuolewa.
Eh.
Kwa hiyo ninavyokuambia pochi yangu nyeupe, mfuko mweupe. Nimekuja hapa nataka kiela.
Mimi nikupe pesa kwa ulionifanya kwa nyuma?
Ndio.
Shoga yangu anataka kunyima hela kwa vijana vidogo vidogo.
Sikupi.
Shoga yangu mimi moyo wangu kaudi na hela. Kwa hiyo nimekuja na kihela hapa, ujazie pale mara ninge mara tatu yake.
Sitaki. Sikupi hata mimi, umenikosanisha na watu huko nyuma kote.
Shoga yangu unaninyima hela kwa vijana vidogo vidogo.
Sikupi hata kama umeleta zote, sitaki. Madeni nishalipa mimi. Sikupi. Sawa.
Wewe shoga yangu unaninyima mimi hela.
Na nishakufuta kwenye majina yote. Nimekufuta kwanza, jina lako halipo na sitaki urafiki na wewe. Wewe hau.
Sasa kwa taarifa yako ninakuimba. Yaani ninakuimba live very well.
Kaniimbe ndugu yangu, lakini najua kuimba huwezi.
Hata kama sijui nitamtafuta Aisha Vuvuzela popote alipo nitalipa gharama yoyote mradi anifundishe kuimba hata kwa wiki hizi mbili.
Nenda bwana wewe. Nenda, unanipigia kelele.
Na nyeweza kukaa tano.
Kwaheri.
Sala.
Abe.
Jaki yuko wapi?
Ametoka hapo, ameenda dukani.
Unasema?
Ametoka hapo, ameenda dukani.
Mbona unaongea kama vile hujiamini amini, yani vipi kwani?
Hamna anko, nzi amening'ata.
Afu yule toto badi yule.
Mpaka
Ungemwona alivyonitoa kwa mjomba.
kwa lini tena sasa?
Nitakuja, si unajua nko mwenyewe mara oh, sijui nitakupiga bureti, sijui nini, mambo kibao.
Mimi majibu ndo sitakagi hayo sasa nitajua, sasa nitakwambia mimi ndo sipendi. Unaona sasa bwana zako ashaanza kupiga simu hapo.
Na bwana zangu wameanza kupiga simu tena.
Sasa sana anakupigia simu sasa hivi. Nitakuja kuua mtu ujue, nitakuja kudondosha jitu ujue bibie kwa sababu yako wewe.
Mjomba. Ninamwambia nini sasa?
Achana naye, wewe unamuogopa mjomba wako, rafiki unamuogopa askari rafiki yangu.
We. Hey, usinifanye nikapigwa bullet. Namwambia nini Mungu wangu? Hey, mjomba.
Halo anko. Uko wapi?
Niko kwa Uncle Simoni.
Simon?
Niko
Mpe simu niongee naye.
Sasa mimi naongea nini? Wewe unasema. Halo, halo.
Halo Simon.
Mheshimiwa.
Vipi ndugu yangu? Ah, mimi kwema sijui wewe. Ah, sasa wale jamaa nilokaa nao kikao, mimi niwajibu nini sasa?
Mpango uko safi. Mpango uko sawa. Wanasikilizia eh? Hai wanasubiri. Ah, waambie kila kitu kiko sawa, tutawasiliana. Mpango uko safi.
Ah, basi sawa, haina shida. Sawa. Sasa mpe simu ya binti niongee naye.
Sawa mjomba. Sawa kiongozi. Sawa kiongozi.
Sasa nataka nikuone nyumbani sasa hivi hapa.
sawa.
Nikifumba macho na kufumbua nikuone nyumbani sasa hivi hapo.
T T for tati for tati T T T T for tati.